Basi ni siku ya maombi, lakini kabla ya maombi liko neno kutoka kinywani kwa mtumishi wake Mungu, mtumishi wa Mungu baba yetu Ismael Mwadzombo Rimba. Na kabla ya hilo neno tunaenda kumwabudu Mungu, maana yeye anapendezwa na sifa, anapendezwa na vile ambavyo tutaenda kumwabudu, maana hakuna Mungu mwingine ambaye anastahili kuabudiwa katika dunia yote mbinguni ila Mungu ambaye mwanzilishi. Mengi ametutendea, tumeshuhudia, tumekuwa mashahidi, hivyo tukaweze kumwabudu katika roho, moyo na kweli, tena ni kwa nguvu, maana ametupatia uzima. Hivyo popote ulipo, karibu sana tukaweze kumwabudu Mungu wa mwanzilishi. Usiangalie tatizo lako, usiangalie shida yako. Kumbuka siku ya leo ni siku ya maombi, naye Mungu anaenda kutenda. Tunaye hakika na tunamwamini kwamba yeye anatenda. Usiwe na wasiwasi mama, usijali baba yangu, hakika yeye anaweza. Yote alimaliza Yesu mwana wa Mungu pale msalabani, na bado atamaliza kupitia neno la leo kinywani kwa mtumishi wake. Karibuni. Yote alimaliza yote msalabani. Yote alimaliza yote msalabani. Yesu
Alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Sema yote alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Alimaliza Yesu. Uwapo na shida yoyote, uwapo na tatizo lolote, usiangalie shida yako wala tatizo lako, mwangalie Yesu. Naye siku ya leo anaenda kutenda ya ajabu, ni kupitia neno lake ndani ya mtumishi wa Mungu, katika kinywani mwake neno liko tayari, ila tumwabudu, tumtukuze, tumsifu, naye anaenda kutenda. Yote Yesu, nasema yote alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Nasema yote.
Kuja, hautatoka vile ulivyoingia mahali hapa. Huenda ikawa siku yako ya leo ni mwaka wako 38 imetimia, ni leo, na unaenda kupata miujiza yako, unaenda kupata baraka zako, unaenda kupata uzima wako, maana yote alimaliza. Furahia, tukuza Mungu. Mungu wetu mwanzilishi, yeye ana yote, anaweza yote, hakuna limshindalo.
Tukaweze kuabudu katika moyo wako, katika hali na kweli. Neno la Mungu likaweze kupata makao, likaweze kukuongoza, likaweze kukulinda, likaweze kuwa ngao katika maisha mwako. Abudu Bwana popote pale ulipo, karibu tukaweze kuabudu Bwana. Moyo.
Naweka pembeni jiwe lililo msingi, lililo imara,
I lay a very firm stone,
jiwe lililojaribiwa na kuhakikishwa linafaa kuwa la pembeni.
a tried stone, and being made sure to be firm for the cornerstone.
Jiwe lile la pembeni latakikana liwe imara, maana ndilo jiwe linabeba nyumba.
The very cornerstone. It ought to be very firm, because that is the stone carrying the entire house.
Jiwe la kona linalostahili kuwa kwa pila ya nyumba, jiwe la pembeni, na ni Bwana Yesu.
The corner foundation stone. The cornerstone. And that is the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jiwe hilo ni Bwana Yesu aliyeshinda mauti na akasema imekwisha.
That stone is the Lord Jesus, who overcame death And he said it's finished.
Hati ya hatia ya dhambi aliifuta na kuigongomea msalabani, na akasema imekwisha.
The handwriting of ordinances he blotted and nailed on the cross. And said it's finished.
Uwe thabiti kumwamini hii, na aaminie hashiriki uongo, fitina, chuki, manunguniko.
Be firm to believe in him that way. And one who believes doesn't partake in lies, hatred, murmuring.
Anajua hayo yatamtenganisha na jiwe la pembeni, maana huyo aliye jiwe la pembeni
He knows this will separate him from the cornerstone. Because him who is the cornerstone says, brethren, don't murmur against each other,
anasema, ndugu, msinungunikiane, msije mkatiwa katika hukumu.
lest you go to judgment.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na anasema aaminie jiwe hilo
And he says, one who believes in that stone doesn't make haste.
hana haraka. Hata umuone amechoka, hata nimekosa, mbona sijapata?
You say him tired, I've missed.
Hana haraka.
Why haven't I received? It doesn't make haste.
Kesho namsikia nimepata hiki na nimefaulu pale, na nimefaulu pale.
Tomorrow you see him, I've had this, and I've succeeded in this area, and I've succeeded in this area.
Utamuona ni mtu wa kulialia
You don't see him crying round
kana kwamba ameshiba, kila kitu ni sawa.
as if he's feel everything is okay.
Watu wa imani hawana haraka wala hawana kioto,
People of faith, they don't make haste. Neither do they set any limit.
wanatazama juu Yesu alipo.
They look upon Jesus Christ above.
Haleluya!
Hallelujah.
Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu.